إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. أحبابي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kujumuika katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa ajili ya kutekeleza ibada ya salat aljumaa. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Septemba, kesho siku ya Jumamosi tarehe 21 mwezi wa Septemba ni siku ambayo kwamba inajulikana kama Yaumus Salam Al-Alami, World Peace Day. Wenyewe wanaitambua hivyo, siku ya amani. Na kwa munasaba kama huu, tapendelea katika khutba yetu ya Jumaa leo tuzungumzie neema adhimu ambayo kwamba ametuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni neema ya amani. Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim mara nyingi anatutaka kukumbuka neema zake. Kisoma katika Surat Al-Maida utaona ya ayyuhalladhina amanu udhkuru ni'matallahi alaykum. Ukija katika Surat Fatir, ya ayyuhan nas udhkuru ni'matallahi alaykum, enyi mlioamini, enyi watu, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu yenu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka kama waja wake tuwe ni wenye kukumbuka neema zake, na neema zake ni nyingi, hatuwezi kuzihesabu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkihesabu neema moja, neema moja tu, neemata, hakusema neema Allah. Angalia uslubu wa Qur'an ulivyokuja. Kwanza amesema wa in ta'uddu, mukihisabu nyote wanadamu, Mkihesabu nini? Ne'mata Allahi, neema moja tu ya Mwenyezi Mungu hamuwezi kuhesabu nyinyi nyote. Akusema wa intaud, akusema mtu mmoja, mkihesabu nyote nyinyi neema moja tu, sio neema zote za Mwenyezi Mungu. Neema moja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamtoiweza. Kwa hivyo neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi. Naam, hatuwezi kuzihesabu, lakini tuwaweza kuzikumbuka kwa kiwango atakachotuwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila mu'min atakikana awe ni mwenye kuzikumbuka neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika neema zilizokuwa adhimu na kubwa ambazo kwamba ametuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ne'matu salam na ne'matul amni wal aman. Neema ya amani katika neema kubwa sana, na hawezi kutambua neema kama hii isipokuwa yule ambaye kwamba ameishi chini ya masauti ya marisasi na mirepuko. Yule ambaye kwamba ameishi katika hala ya hofu ndo anayetambua neema kama hii. Na ndo maana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika kutubainishia fadla na daraja na manzila ya neema kama hii akatuambia katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi katika jamii yake, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Tuambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote kati yenu nyinyi ambaye kwamba ataingiliwa na asubuhi akawa ana mambo matatu. Jambo la kwanza, aminan fi sirbihi, ana amani katika maeneo yake, nyumbani kwake yuko salama, ana amani, hana hofu. Amani ni kinyume ya hofu. Mtaani kwake kuna amani, mjini kwake kuna amani. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi. Neema ya pili, muafan fi jasadihi, ana afya katika mwili wake. Umeingiliwa na asubuhi, alhamdulillah, huna lolote. Maana kuna wengine wakiingiliwa na asubuhi wanasubiri wakati wa kwenda hospitali, pengine mapafu yake hayako sawa, kuna dialysis ya msubiri huko, pengine ana kensa, kuna chemotherapy ya msubiri kwenda kuchomwa. Maradhi mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape shifa wagonjwa na sisi atupe neema ya afya. Kwa hivyo kuna mtu anaamka asubuhi anajua kuna maradhi fulani, mimi nasubiri kwenda hospitali kutibiwa. Nina sukari, kuna sindano za nisubiri mimi kudungwa. Lakini wewe umeamka muafan fi badanik, Mwenyezi Mungu amekupa afya katika mwili wako, huna maradhi yoyote. Neema ya tatu, indahu qutu yaumihi, ana chakula cha siku yake, sio chakula cha mwaka mzima wala chakula cha mwezi mzima, ana chakula cha ile siku, hata kama ni kipande cha mkate peke yake, lakini ni chakula cha ile siku yake peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Mtu ambaye kwamba ameamka na haya mambo matatu: amani katika sehemu alipo, afya katika mwili, ana chakula cha siku ile peke yake, basi ni kana kwamba amekusanyiwa dunia yote. Angalia neema ilivyokuwa kubwa, ni kana kwamba amekusanyiwa dunia yote akapewa. Sasa angalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika mambo aliyoyataja, la kwanza analitanguliza ni lipi? Aminan fi sirbihi, ana amani katika sehemu yake anayoishi. Kwa nini anatanguliza amani kabla ya afya? Kwa nini anatanguliza amani kabla ya chakula? Kwa sababu neema ya amani ndio kubwa kuliko zote hizi zingine. Ameulizwa mmoja katika maulama akaambiwa, kati ya neema ya amani na neema ya afya gani ambayo kwamba ni kubwa zaidi? Akasema neema ya amani. Kisha akatoa mfano, akasema angalia kwa mfano mbuzi. Mbuzi akivunjika mguu, baada ya muda ule mguu utaungana, lakini kule kuvunjika hakumzuii yeye kula, hakumzuii yeye kunywa, maisha yake ataendelea kawaida. Lakini fanya kinyume, mbuzi mzima hajavunjika wala si mgonjwa, amfungwa kamba ama amefungiwa sehemu, hakuna chakula, hakuna maji, atasaidika vipi? Afya anayo, lakini hana amani, hana namna ya kula wala kunywa, atakufa na afya yake polepole, atashikwa na njaa na kiu mpaka atamalizika. Kwa hivyo neema ya amani ni bora ama ni adhimu kuliko neema ya nini?
Neema ya afya na vile vile ni adhimu kuliko neema ya chakula. Na ndio maana Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, kama ilivyokuja katika Surat al-Baqara, alipowaombea watu wa Makka, kitu cha kwanza alikiomba ni nini? Wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina, kisha warzuq ahlahu min athamarat. Wa idh qala Ibrahim, na pindi aliposema Ibrahim, rabbi ij'al hadha baladan amina, ya Rabbi ujalie huu mji wa Makka uwe ni mji wenye amani, kitu cha kwanza. Kisha warzuq ahlahu min athamarat, waruzuku watu wake matunda. Yani riziki inakuja baada ya nini? Amani, katika dua ya Sayyiduna Ibrahim. Kwa nini? Kwa sababu ashhal maakulat la tustaladhu biduni al-amni wal aman. Vyakula hata vikawa vizuri vipi, ikiwa huna amani, huna raha navyo. Ukawekewa meza kubwa, ukapikiwa sampuli 100 ya vyakula vizuri vizuri, lakini huku nje mara wasikia milango yagotwa, mara mabomu yanarepuka, mara sijui masauti ya marisasi, mara fujo. Kutalika kweli hapo? Hata ukala utakuwa unakula usife tu, lakini huna hamu ya kula, hukisikilii raha. Kwa hivyo ndo maana Sayyiduna Ibrahim alayhi salam akatanguliza neema ya amani. Kwa hivyo man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Ukipata neema kama hii, basi ujue ni neema kubwa ambayo kwamba umemiminiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kutokamana na uzito wa neema kama hii, ndo maana neno la amn pamoja na mushtaqati zake katika Al-Qur'an Al-Karim likaja mara 19, na neno la salam ambalo kwamba pia linajulisha amani likaja mara 31. Nakaririka katika Al-Qur'an Al-Karim, amn mara 19 na salam mara 31, kutuonesha umuhimu wa nini? Kupatikana amani katika jamii. Kwa hivyo alhamdulillah, sisi katika nchi yetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku amani, na tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishie neema kama hii. Na sisi kwa kuwa tumeruzukiwa neema kama hii, tuishukuru, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumuombe atudumishie, na wala tusivuruge tukaenda tukaharibu, tukawa sasa tuwafuata manhaji ya sheitani, manhaji ya ibilisi, nayo ni manhaji ya hofu, manhaji ya kukosekana amani. Katika hii dunia zipo madrasa mbili. Kuna madrasa inajulikana kama madrasatu salam, madrasa ya amani, na kuna madrasatu Iblis, madrasa Iblisi laanatullahi alayhi. Ibilisi, hakuna mtu ambaye kwamba anapenda harufu ya damu kama Ibilisi. Hakuna mtu anapenda kuona watu wanagombana na wanapigana vita kama Ibilisi. Hakuna mtu ambaye kwamba anapenda kuona watu wanakorofishana na hawashikani kwa kitu kimoja kama Ibilisi, Sheitani laanatullahi alayhi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari katika sahihi yake, akatuambia inna shaitana yaisa, na katika riwaya nyingine aisa an ya'budahu almusalluna fi jazirati alarab walakin fi tahrishi bainahum. Shetani ashakata tamaa kuabudiwa. Shetani anajua kuwa watu washamtambua Allah, anajua kuwa watu wanajua tauhid, wanajua ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hawezi kumwabudu Waislamu baada ya neema ya tauhidi. Taib, akishalijua hilo, anatafuta mlango upi mwingine wa kuweza kuwavuruga watu na kuwapoteza. Mtume asema walakin fi tahrishi bainahum. Silaha alobaki nayo sheitani ni tahrish. Tahrish ni nizaa na siraa. Tahrish ni kuvutana, tahrish ni kugombana, tahrish ni kupigana, tahrish ni kutakiana mabaya. Ndicho alichobaki nacho sheitani. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitutahadharisha naye katika Al-Qur'an Al-Karim akatuambia inna shaitana yanzaghu bainahum wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu watamke maneno mazuri.
Kwa nini? Inna shaitana yanzaghu bainahum, shaitani anachochea kati yao, anamfuata huyu anamtia maneno kuhusu huyu, na anamfuata huyu upande huu anamtia maneno kuhusu yule, kisha damu inaanza kuchemka, hasira inaanza kupanda, watu wanaanza kugombana, kupigana vita, pengine ifikie na katika kumwaga damu ama kutoka roho. Yote imekuja na nini? Tahrishi ya sheitani. Kwa hivyo inna shaitana aisa ama yaisa an ya'budahu almusalluna fi jazirati alarab walakin fi tahrishi bainahum. Hii ndio silaha na khatwa ambayo kwamba anaipenda sana sheitani. Kwa hivyo usipokuwa makini utaingia katika madrasa yake badili ya kufata madrasa ambayo kwamba ni ya Mwenyezi Mungu na mitumi, ambayo kwamba ni madrasatu salama, na ndo asli katika huu ulimwengu. Umwagikaji damu ulianza lini? Kukosekana amani kulianza lini? Sayyiduna Adam alayhi salam alipoumbwa na akapewa takrim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkirimu na kumtanguliza na kuambia malaika wamsujudie, hilo halikumfurahisha Ibilisi. Akaanza uwivu wake, akakataa kwanza amri ya Mwenyezi Mungu kumsujudia. Kilichofuatia nini? Akatangaza vita vya kudumu kumpiga vita Sayyiduna Adam na kizazi chake ambaye kwamba ni sisi. Akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, araaitaka hadha alladhi karramta alai la in akhartani ila yaumi alqiyama la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila. Anamwambia nani? Allah. Unamuona huyu ambaye kwamba umemfanya ni bora kushinda mimi, ambaye kwamba ni nani? Sayyiduna Adam alayhi salam. So umemkirimu, walaqad karramna bani Adam, Mwenyezi Mungu atuambia umemkirimu, sio huyu Adam na kizazi chake. Basi nakwambia, araaitaka hadha alladhi karramta alayya, umeona huyu uliomfanya ni bora kushinda mimi, la in akhartani ila yaumi alqiyama, ikiwa utanipa umri mrefu nikaishi mpaka siku ya kiyama, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila. La ahtanikanna, ihtinak inatokana na neno hanak. Hanak ni kile chuma anachofungwa farasi katika mdomo, kisha kukaletwa pande mbili kamba, ukawa unaweza kumpeleka utakavyo, kulia twende, kushoto, kumsimamisha, kumkimbiza, unampeleka vile utakavyo na mcontrol na zile kamba, sio kwa kupitia hanak. Ibilisi anasema la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, nitawafanyia ihtinaki watoto wake huyu Adam isipokuwa wachache sana. Nini maana yake? Yani nitawapeleka nitakavyo, kulia mutaenda, kushoto mutaenda. Angalia linavyojigamba, yuko tayari kutupoteza kwa namna gani? La ahtanikanna. Lakini ihtinak hata kama atafanya Ibilisi, lakini anajua kuna wengine wako katika ngome ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawezi kukaribia. Na ndio maana akasema illa qalila, isipokuwa wachache, ambao kwamba nani? Wale waliowataja katika aya nyingine akasema illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa wale waja wako ambao kwamba umewachagua, wale ambao kwamba umewatakasa, wale waliofungamana na wewe, mimi siwezi kuwakaribia, lakini wingi nitawapeleka. Kwa hivyo ni vita amevitangaza Iblis la'natullahi alayhi. Alipotangaza vita kama hivi, wa kwanza aloanguka katika nyavu yake na kuweza kumwingiza katika kukosa amani na umwagikaji damu ilikuwa ni nani? Kabil. Kabil mtoto wa Sayyiduna Adam alayhi salam. Kabil anakhtalifiana na ndugu yake Habil, wote ni watoto wa Sayyiduna Adam alayhi salam. Kwa hivyo wa kwanza aloathirika na madrasa ama manhaji ya Ibilisi katika mambo ya umwagikaji damu na kukosekana amani alikuwa ni Kabil. Limepatikana vipi hilo? Kwa mambo mawili. Kabil kwanza alipatwa na ijab, alijiona yeye ni bora. Bora kivipi? Maulama wanatuambia kwa sababu mimba yake ilipatikana janna kabla Sayyiduna Adam na Sayyidatuna Hawa kuteremshwa katika hii dunia. Ilikuwa tayari Sayyidatuna Hawa ashabeba mimba yake Kabil janna. Kwa hivyo akajiona mimi bora, mimi mimba yangu imeingia peponi, si kama Habili huyo amekuja kubebwa hapa duniani. Hilo jambo la kwanza, ijab. Na hakuna kitu hatari kama ujbi. Unapofikia daraja ukajiona wewe Ukawa sasa badala ya kumuona Mwenyezi Mungu uiona nafsi yako, badala ya kusema la haula wala quwwata illa billah, ukajiona wewe ndio alqawi, wewe ndio mwenye nguvu na wewe unaweza kufanya utakacho. Hapo ndo hatari ijab. Na hii imetoka kwa Ibilisi, ndio tukasema ni madrasa ya Ibilisi. Ibilisi alipoambiwa msujudie Sayyiduna Adam alisema nini? Alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana khairun minhu, mimi bora kushinda yeye. Bora kushinda yeye. Ehe, kwa mizani gani? Kwa kipimo kipi? Amwambia khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kutokamana na moto, yeye umemuumba kutokamana na udongo. Sasa kimawazo yake na kifikra yake ni kuwa moto ni bora kuliko udongo. Kivipi? Moto ukiwashwa panda juu, udongo wakanyagwa. Sasa nani bora? Angalia kivipimo vya Ibilisi. Moto ukiwashwa unapanda juu. Sasa mwenye daraja ya juu nani? Moto, si udongo unaokanyagwa. Hivi ndo vipimo vya Ibilisi. Sasa anamwambia ana khairu min, mimi ni bora kushinda huyu Adam. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Na hakuna kitu ambacho kwamba kinamwangamiza mwanadamu kama ana. Ana hatari sana, tuchunge. Bali maulama watuambia maneno matatu, jihifadhi nayo, jichunge nayo, yanamwangamiza mwanadamu: ana na li na indi. Ana, mimi. Ile kusema mimi, wewe nijua wewe mimi, ushapata habari zangu, nitakupoteza. Utatamani kuona jua wewe, nitakupeleka paba. Si ndio lugha zetu? Ana, wewe nijua mimi ni nani? Maulama watuambia inaangamiza. Na wa kwanza aloangamizwa na hilo ni nani? Ni Ibilisi laanatullahi alayhi, aliposema ana khairun min, mimi ni bora. Nini kilichofuatia? Akawa ni rajim, ni mwenye kulaaniwa, akafukuzwa kwenye rahma ya Mwenyezi Mungu mpaka siku ya Kiyama kwa sababu ya ana. Al-Imam Sheikhul Islam Zakaria Al-Ansari siku moja ameota katika ndoto, asema nimemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam anagawanyiza zawadi, anawapa watu. Asema alipokuwa anapeana akafika kwangu akaniruka, akampa aliyekuwa baada yangu, mimi hakunipa. Kila mmoja atamani zawadi kutoka kwa mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema likanishughulisha lile, kwa nini mimi asinipe? Asema nikainuka nikamfuata, ya Rasulullah, mimi hujanipa, umeniruka. Akamwambia sikukupa kwa sababu wewe katika vitabu vyako unakithirisha kutumia neno ana, mimi, na halitumii kwa ubaya. Al-Imam Zakaria Al-Ansari alikuwa anatumia ana kama kubainisha masala ya kifiqhi, ni kwa masala haya imam fulani amesema hivi na imam fulani amesema hivi, na kwangu mimi naona hivi. Ana ameitumia kifikihi tu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataa kumpa. Sheikhul Islam Zakaria Al-Ansari asema sikutumia tena neno ana kabisa katika vitabu vyangu. Na unaona, utaona ahlullah wakizungumza, kijizungumzia nafsi yao, hutosikia ana, hutosikia mimi, utasikia al-faqir ila Allah, arraji afwa rabbih. Hata ukisoma katika vitabu utaona ukijieleza mtu anajiita alfaqiru ila Allah, fakiri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kutaraji msamaha wake. Kwa hivyo neno la kwanza linaloangamiza ana, la pili li, ninayo ama namiliki. Si wako wenye lugha hizo? Shekhe, mimi hunijui, mimi nina akaunti 7 benki tofauti tofauti, na mabuilding kama 100, sijui na ardhi sijui eka ngapi, li namiliki kadhaa, mimi namiliki hichi na kile. Hicho pia kilimwangamiza. Kimemwangamiza nani? Firaun laanatullahi alayhi aliposema li mulku Misra, mimi nina ufalme wa Misri. Kuna na indi, kutoka kwangu, badili ya uangalie ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu, unanasibisha kwako wewe neema hii. Ilimwangamiza nani? Karun aliposema ma utitu, aliposema min ilmin indi, ama hii neema ambayo kwamba niko nayo, yale mali aliyokuwa ameruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sema innama utituhu ala ilmin indi, nimeyapata kutokamana na ilmu nilokuwa nayo mimi. Aha, neema alokuruzuku Mungu leo najiona ni yako wewe. Wewe umezaliwa na nini? Mkuja duniani huna hata suruali yenye mifuko, uchi.
Leo unajiona maradhi mabaya haya ambayo kwamba yako katika nufusu za wanadamu. Takani mtu ujione kabisa, wewe si chochote, wewe si lolote, wewe unakuwa ni mtu kwa kuwa Allah. Ukishikamana na Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ni mtu, lakini bila hilo si chochote, si lolote. Nutfatun madhira najifatun qadhira. Baada ya hapo, yule bwana mmoja mzee, mtu mzima, siku moja anapita njiani, akasimamishwa, akaambiwa usipite katika barabara sasa hivi mfalme atapita na msafara wake. Mzee akamwambia mimi siwezi kusubiri, at-tariqu yasauni wa yasau, njia inanitosha mimi na yeye, wacheni nipite, njia kubwa, na yeye atapita na msafara wake. Maskari wakashindwa kumzuia, ni mtu mzima, akamwambia pita. Akapita. Anafika njiani, anakutana na yule mfalme. Mfalme anamuuliza, kwa nini wewe hukusimama kama wenzako umepita? Akasema tariku yasauni wa yasauk, njia inanitosha mimi na wewe, ni kubwa, naweza kupita na wewe ukapita. Akamwambia atadri man ana, wajua mimi nani? Shaona lugha ile anopenda wanadamu, unajua mimi nani? Unajua unazungumza na nani? Atadri man ana? Akamwambia nakujua vizuri sana. Mimi nani? Akamwambia awwaluka nutfatun madhira wa akhiruka jifatun qadhira wa anta baina dhalika tahmilu al'adhara. Nakujua vizuri wewe, mwanzo wako tone chafu la manii lanuka, na mwisho wako utakuwa mzoga, watu wakichelewa kukuzika watu wa harufu. Asema wa anta baina dhalika tahmilu al'adhara, na kati ya kuwa ni nutfa mpaka kuwa ni jifa, unatembea katika huu ulimwengu na uchafu najisi, choo kiko ndani ya tumbo lako. Kama unajiona kweli mimi, singeacha tumbo nyumbani kwanza ukatembea msafi. Tembea na choo ndani mwako kisha unajiona. Kwa hivyo neno hatari hili, manhaji ya Ibilisi, sema ana khairu min, mimi bora. Akapatwa ni ijabi Kabili, naye akasema mimi bora kushinda yeye, mimi mimba yangu imebebwa wapi? Sayyiduna al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu anapokea katika sahihi yake kutoka kwa Ibnu Abi Malika asema adraktu 30 min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ma minhum ahadun yaqulu imani ka imani Jibril wa Mikal wa ma minhum ahadun illa wa yakhafu an-nifaqa ala nafsihi. Akielezea hali za maswahaba asema nimepambana na maswahaba 30 katika maswahaba wa Mtume, hakuna hata mmoja amejimakini na kujiona na kusema mimi imani yangu kama imani ya Jibrili na Mikaili, ama mimi bana si mnafiki bana, anajimakini. Hakuna hiyo kabisa. Na ndio maana al-Imam Shibli alikuwa akisema ma dumta tashhadu amalaka fahuwa lam yurfa ba'd, maadamu unaiona amali yako ujue haijainuliwa bado, haijatakabaliwa na Mwenyezi Mungu. Ukimsikia mtu anakwambia mimi nimefanya hivi, mimi nimefanya kile, nina maana bado anaiona amali yake, sio? Na ukiwa unaiona iko wapi? Iko chini hapa, haijainuliwa bado, yani haijatakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo akapatwa na ijab Kabil, akajiona yeye ni bora, pia akajiona yeye ni mkubwa kwa sababu amezaliwa kabla ya Habil. Mimi mkubwa wake kimiaka. Ukubwa wa miaka una nini? Kwani ibra ni ukubwa wa miaka? Sayyiduna al-Abbas ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkubwa wa miaka kiumri, mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alipoulizwa man akbaru, nani mkubwa kati yako na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema nini? Muhammadun akbaru minni ghaira anni wulidtu qablahu. Muhammad ni mkubwa wangu, mimi ninazaliwa kabla yake tu. Ninazaliwa kikuzaliwa kiumri, mimi ninazaliwa kabla yake, lakini mkubwa nani? Ni yeye. Ina maana ukubwa si ukubwa wa umri wala ukubwa wa mwili. Hii sio fahamu ya kikweli. Ukubwa ni ukubwa wa maana, ukubwa ni ukubwa wa ilaka na mafungamano kati yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Ingekuwa inaangaliwa ukubwa wa mwili, basi ingekuwa yale aliyosema mshairi, lau kana al-amru bidhakhama lakana al-filu sahiba al-fakhama. Ingekuwa mambo ni ukubwa wa mwili, basi mbora wetu angekuwa ni ndovu, maana ndo mwili mwenye mwili mkubwa. Lakini angalia, siku moja Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud anapanda katika mti, masahaba wanacheka, Mtume anawaambia mimma tadhakun, mwachekeshwa na nini? Wanamwambia min hiddati saqaihi ya Rasulullah, miguu yake midogo. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa ni sahaba mfupi sana na alikuwa hana mwili, mwili wake ni mdogo, mpaka baadhi ya maulama wasema lau atasimama mtu mrefu akapanua miguu anaweza kupita chini yake bila ya kuinama, namna alivyokuwa mfupi na mwembamba.
Wanacheka maswahaba, mwambia Rasulullah, viguu vyake vyembamba. Angalia somo wanalopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anawaambia innahuma athqalani inda Allahi yawm alqiyama min jabali Uhud. Hayo maguu ambayo kwamba mwayaona ni mepesi, ni mazito katika mizani siku ya Kiyama kwa Mwenyezi Mungu kuliko Jabal Uhud. Yani hakuangalia ukubwa wa mwili wala wa miaka. Kwa hivyo Kabili akaathirika, akawa na ijabu, akapewa mitihani miwili na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtihani wa Qurban na mtihani wa mwanamke. Mtihani wa Qurban, sadaka, wameambiwa watoe. Wakati ule hakuna maskini wa kumpa sadaka, hakuna watu ulimwenguni. Ilikuwa unatoa sadaka yako, unakuja moto unaochukua sadaka, ndo alama ya kukubaliwa ile sadaka. Kabil alikuwa ni mkulima. Alichokifanya, alitoa tembe fulani hivi zilochokachoka, akazitoa kama sadaka yake, nafaka mbaya ziloharibika, badala ya kumpa Mwenyezi Mungu kitu kizuri. Habil alikuwa ni mchungaji, akaangalia kondoo mzuri alonona, akamtoa kama sadaka. Ilipokuja moto ikachukua kondoo ikawacha zile nafaka za Kabil, ikakubaliwa. Fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu katika surati Al-Maida. Wivu ukaanza. Jambo la pili, mwanamke. Ilikuwa mtu anazaliwa mtoto wa kiume na wa kike, kisha anazaliwa mwingine mtoto wa kiume na wa kike. Wa kiume wa kwanza anamuoa wa kike wa pili, na wa kike wa kwanza anaolewa na wa kiume wa pili, lakini hawezi kumwoa yule aliyezaliwa naye. Kabil akimwangalia dadake aliyozaliwa naye alikuwa ni mzuri mrembo, dadake Habil ni mbaya. Akawa ataka kukhalifu sharia ya Mwenyezi Mungu, amtaka dadake yule yule aliyozaliwa naye kwa sababu ya uzuri. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banina wal qanatir al muqantara ila akhir al aya. Naathirika na uzuri, ndipo pale mtu anatafuta mzuri kabla ya kutafuta mwenye dini, na Mtume ametuambia fadhfar bidhati dini taribat yadak. Akakhalifu sharia ya Mwenyezi Mungu, akafuata manhaji ya nani? Manhaji ya Ibilisi. Kilichofuatia nini? Ibilisi tumesema ndo anayependa harufu ya damu, anaanza kumwingia, muue ndugu yako, amwambie la aktulannak, nitakuua. Ameeleza kisa Mwenyezi Mungu katika Surat Al-Maida, la aktulannak, mimi nitakuua. Habil hakunyosha mkono wake, alimwambia la imbasatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaktulak, ikiwa wewe utanyosha mkono wako kuniua, mimi siwezi kusubutu kunyosha mkono wangu kukuua, sitamwaga damu, wewe mwaga damu. Kabil akamuua ndugu yake Habil, na kawa ndio mtu wa kwanza kutekeleza manhaji ya Ibilisi katika hii ardhi ya umwagikaji damu na kutoa roho na kuua. Na ndio maana Mtume akatuambia katika Sahihi al-Bukhari, akatuambia kullu nafsin tuktalu dhulma falibni adam al-awwala kiflun minha, nafsi yoyote katika ulimwengu ambao kwamba inauliwa dhulma, basi yule mtoto wa kwanza wa Adam ambaye kwamba ni Kabil, ambaye kwamba ndio wa kwanza kuua, yeye anabeba dhambi na yeye ana fungu la dhambi linamregelea, kwa sababu yeye ndo aloweka sunna ama mwenendo wa kuua katika hii ardhi, akafuata manhaji ya nani? Ya Ibilisi. Na Ibilisi kawaida hukupoteza kisha akakimbia. Baada ya shamua ndugu yake amemkimbia, hajui afanye nini. Ameacha manhaji ya babake, ameacha ushekhe wa babake, ampata ushekhe wa Ibilisi, amemkimbia. Tafuta shekhe wa kumuongoza sasa. Mwenyezi Mungu anampa mtihani wa kumletea kurabu. Kurabu ndo anakuja kumfundisha kumzika ndugu yake. Wa idha kana alghurabu dalila qaumin yamurru bihim ala jiyafil kilabi. Mshairi asema ikiwa kiongozi guide wa watu ni kurabu, atampeleka wapi? Makurabu utawapata katika mizoga, katika majaa ya taka, sehemu ya takataka ndo utapata kurabu, utapelekwa huko katika mizoga ya mbwa. Kwa hivyo akakosa mashiakha ya babake, ushekhe wa babake, kufuata manhaji ya utumi inayotoka kwa Mwenyezi Mungu, akafuata manhaji ya Ibilisi, akaua, akamwaga damu, na ndo hayo yanayoendelea mpaka leo. Ukimwona mtu tumekhtalifiana, sijui katika biashara, katika siasa, katika dini, anakimbilia kumwaga damu, anakimbilia kutoa amani katika huu ulimwengu, huwa amefuata manhaji ya nani? Madrasa ile ile ya Ibilisi laanatullahi alayhi. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azihifadhi ndimi zetu kutokamana na maneno machafu, ahifadhi mikono yetu kutokamana na damu za ndugu zetu, aturuzuku amani katika miji yetu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.